Tukaweze kujifunza juu ya altars. Altars ni madhabahu, pahali ambapo ni pa kuabudia. Na kwa siku ya leo, kwa sababu ya wakati, nitataja tu mambo kadhaa, alafu nitaweza kumalizia. Katika kitabu cha Leviticus chapter 9, chapter 6 and verse 9. Leviticus ni mambo ya Walawi. Kitabu cha mambo ya Walawi, hapo ndio nataka tusome, alafu tutaweza kuendelea. Mambo ya Walawi 6 mstari wa 9. Leviticus 6 and verse 9. Command Aaron and his sons, saying, "This is the law of the burnt offering. The burnt offering shall be on heart on the altar all night until the morning, and the fire of the altar shall be kept burning on it." Hapa ni Mungu akiamrisha makuhani, akawaambia na dhabihu iendelee kutolewa, kafara ziendelee kutolewa, na akasema na moto wa Bwana usikaweze kuzimika usiku wala mchana. Kila usiku na mchana moto wa Bwana unastahili kuwa ukiendelea kuwaka. Na hivyo ndivyo ilivyokuwa katika Agano la Kale. Madhabahu ambazo zilikuwa zinatengenezwa, palikuwa moto wa Bwana hauzimwi mahali pale. In the temples there was the fire of the Lord throughout, signifying the presence of the Lord. And to us, that it means that even as we remain day in, day out, the fire of the Holy Spirit, moto wa Roho Mtakatifu unastahili kuwa ndani yetu. Na ndiposa sote tunastahili kuwa tumejazwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Ndio moto wa Roho Mtakatifu unakuwa ndani yetu. Kwa sababu Roho akiwa ndani yako, wakati unaenda unataka kwenda kambo, unasikia sauti inakuonya, inakuambia wewe ni mteule, wewe ni wa Mungu, kwa hivyo achana na hiyo. Bwana asifiwe sana. So when we talk about the fire being kept all the night, inamaanisha Roho Mtakatifu akae ndani yetu. Tuwe watu wa kumwabudu Bwana na tuwe watu wa kutembea katika Roho. Bwana asifiwe sana. What is the meaning of the altar? In the Old Testament, number one, an altar was a structure, a place where sacrifices are made for religious purposes. A structure, a place where sacrifices are made for religious sacrifices, for religious purposes. Hapo hiyo ndiyo altar, pahali ambapo palikuwa panatengenezwa ili paweze kuwa kutolewa dhabihu au sacrifices kwa sababu ya mambo ya kiungu. Mara nyingi altar was found in shrines, temples, churches and places of worship. What is an altar? Andika, unaweza kuandika. Nataka sasa to concentrate on that. An altar is a place of sacrifice. It's a power point to draw spiritual and supernatural strength. A place to draw spiritual and supernatural strength. Madhabahu ni pahali pa ambapo pametengenezwa. Ukienda pale unapata nguvu za kiroho za kukusaidia kuendelea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo madhabahu ilikuwa inatengenezwa ili pale ukienda unapata that strength, unapata huo uwepo wa kujazwa na nguvu za Roho Mtakatifu na pia nguvu za kuendelea. An altar. An altar is a place of separation where you separate yourself from curses, generational things, and set yourself to God. Madhabahu ni pahali ambapo unasema sasa naachana na mambo yale mengine ya kiulimwengu, nataka sasa kujiachilia niende kwenye uwepo wa Bwana. Bwana asifiwe sana. Ni pahali ambapo unasema naachana na yale mengine, naenda kwenye uwepo wa Bwana. You separate yourself and say, now I'm separating myself for God. What is an altar? An altar is a raised place in the house of worship where people can honor God with offerings. Madhabahu ni pahali ambapo katika nyumba ya Bwana pameinuliwa juu, ambapo unaweza kwenda ukatoa matoleo yako kwa Mungu. Na ndiyo sababu katika kanisa hili mtindo wetu umekuwa kabla ya corona, ukija katika nyumba ya Bwana, Biblia inasema usiende nyumba ya Bwana mikono mitupu. Tunaambia mtu ajilete hapa, anakuja na kuleta sadaka yake hapa. Kwa nini? Kwa sababu madhabahu pahali kama hapa pameinuliwa, ni pahali ambapo unastahili, ukitaka kuja unakuja kukutana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa katika kanisa kama hili, wakati tulipoinua tukajenga pahali hapa kama pameinuka, ni kama tulikuwa tunafuata huo mtindo wa zamani ya kwamba ukija hapa mbele huji hivyo hivyo. Ukija hapa mbele unastahili kuwa umejitakasa, na ikiwa hujajitakasa, ukija hapa mbele unaombewa ili Mungu akutane na hitaji yako. Unapokuja hapa mbele na kuja kutoa sadaka na zaka yako, basi pale unasema I have come to thee God, I have come to totally surrender to thee. A raised place in the house of worship where people can honor God with their offering. Gifts are offered to God at the altar. Vipawa na chochote unasema naweza kupeleka mbele ya Mungu, unazipeleka mbele ya madhabahu. Katika kanisa ya leo, kitaka mtu hata mtoto wako abarikiwe, when we have dedication of children, tunapowekelea watoto wakfu, tunasema mlete hapa mtoto wako, tunamuombea hapa madhabahuni tukisema ya kwamba huyu tunamuweka wakfu, we are dedicating this child to the Lord, ya kwamba hata akitoka hapa, hata akienda wapi, hatapotea, atamrudia Mungu. So we dedicate the children. We pray for the children at the altar. Praise the name of the Lord. That's where you go and surrender unto the Lord. You surrender your gifts and surrender even anything that you have. You bring it to the altar. An altar, madhabahu, is a place for adoring, listening, tuning to God, turning to God, agreeing and seeking revival. Madhabahu ni pahali pa kuja kujiachilia mbele ya Bwana. Ni pahali pa kuja kusikiza Bwana anasema nini. What is the Lord saying regarding this situation? I love those olden times. Watu walikuwa wanaenda mbele ya Mungu, jambo lolote akitaka kufanya anaambia Mungu, je, unasema nini? God, what are you saying? I have tried all. Wengine wameongea hii na hii, lakini wewe Mungu unasema nini juu ya hili? That's a place where you come to listen, tuning yourself to God and seeking revival. An altar is a place of commitment to God, surrendering to God. That's why we say, lay it on the altar. Ilete katika madhabahu as a sign of total commitment to the Lord. Unapokuja katika madhabahu unasema nimejiachilia kwako Bwana. And when we talk of a family altar, tunaongea juu ya wewe na familia yako, mke na bwana, watoto wenu, wakati mnapoenda pamoja kuomba pamoja and surrendering unto the Lord. Bwana asifiwe sana. Hiyo pia inakuwa altar in the current time. Jua katika Agano la Kale, ulipoenda katika madhabahu lazima ungeenda na kondoo na njiwa au kitu ambacho kilikuwa kinaenda kutolewa dhabihu. Na pia wakati ule kuna kitu nasahau pia, there was also the grain offering. Ungechukua pia grain nini, nafaka. Ungechukua nafaka, uchukue mahindi, maharagwe, mbaazi na zozote unazipeleka katika nyumba ya Bwana. Pia hiyo ilikuwa sadaka ambayo ilikuwa inakubalika. Kulikuwa na sadaka mara mbili. There were two altars in the Old Testament. One altar ilikuwa ni ile ya burnt offering, ile ambayo pahali ambapo panachinjiwa mbuzi, Mbuzi, kondoo, njiwa au mnyama yeyote anatolewa dhabihu mbele ya Mungu. Hiyo ilikuwa inaitwa the burnt offering. Lakini kulikuwa na madhabahu ingine, nayo madhabahu hiyo ilikuwa ni altar of incense. The altar of incense. Nayo altar of incense au madhabahu ya manukato, hiyo ilikuwa wanaweka vitu ambavyo vinanukia vizuri, hazinuki, zinanukia vizuri, something that smells nice, ambayo kitu ikiwekwa pale inatoa moshi ambao ni mzuri au inatoa harufu ambayo ni nzuri. And they believe as they offer the altar of incense, walipoleta spices and other things that were put on fire, zinapotoka manukato ambayo yalikuwa mazuri, waliamini that one goes before the Lord as a sweet aroma and God comes down to answer the prayers. Kwa hivyo madhabahu ilikuwa mara mbili. There was the altar of the burnt offering and there was the altar of the incense. But both of them were altars. Whenever one went there, it was commitment, it was total surrender to the Lord. It was taking your problems before the Lord. An altar is a place of focus on spiritual intentions, affirmation, prayers, and energization. Madhabahu ni pahali ambapo unaenda ukijipeleka wewe mwenyewe, ukitaka ubarikiwe kiroho, ukitaka maombi yako yajibiwe, na pia Mungu akuhuishe. That is spiritual intentions, affirmations, prayers and energization. Altar. An altar is a place of quietness. To recalibrate your mind. Madhabahu ni pahali ambapo unapoenda unastahili kunyamaza na kusikia toka kwa Bwana. Unajua sisi watu wa kiroho ni wazuri, lakini wakati mwingine tunapoenda katika nyumba ya Bwana tunapiga kelele, tuna shout, tuna walk around, but we don't take time to listen to what the Lord is saying. Madhabahu ilikuwa ni pahali unaenda ukiwa umenyenyekea. A place you walk in quietness. Na ndiposa kanisa zetu zingine zile tuliacha, unakuta pale wameandika vipi? Shemaga ukitonya nyumba ya Ngai. Hiyo na Kiswahili inasema nini? Jonathan?
Kanyaga kwa upole.
Yeah. Move in quietness. Why? Kwa sababu madhabahu ni pahali pa baraka au laana. Naweza kuja utoke na laana. I'll be talking later about, not today, sometime back about the wrong altars. Au ubaya wa madhabahu na madhabahu zile mbaya. Kwa hivyo madhabahu ni pahali either utoke na baraka au utoke na laana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unapoingia pale katika madhabahu, unaingia kwa kunyenyekea na kwa kwenda kusikiza. When it talks about recalibrate your mind, inamaanisha fikira zako zote zibadilike, uwe tuned to the Lord. Sijui kama umewahi kufikia kiwango hicho. Najua madhabahu na nyingi mara nyingi zilikuwa katika Agano ya Kale. Na leo tuko na pahali tunaweza kuja kusema ni madhabahu ya Bwana. Lakini unajua Kristo alipokufa msalabani, alipotolewa kama dhabihu, it is not now required that anything else that we take the animals or even birds to come and sacrifice. Hatustahili kupeleka wanyama waende watolewe dhabihu. Yesu Kristo alitolewa dhabihu ya moja na ya mwisho, ili sisi zote tunaweza kuingia mbele yake. Bwana asifiwe sana. When you talk of altars, when you talk of the current time, ni pahali pale unaweza kwenda upige magoti kwa kona, uwe na uhusiano na Mungu. Na sijui kama kwako uko na pahali. Bwana asifiwe sana. Sisemi uende uanze kutengeneza kitu uweke candles and other things. Lakini kuna pahali au nyumba unaingia, kuna wakati unapiga magoti unajiachilia mbele za Bwana and you get a breakthrough.
Bwana asifiwe. Sijui kama kuna mtu amewahi kuexperience. Unaenda unapiga magoti, umejiachilia mbele ya Bwana, your mind imeondoka, unajisikia unaomba, before you know 1 hour, 2 hours, 3 hours zimeisha. Because you entered the Holy of Holies, you entered the altar of the Lord. Uliingia kuingia kabisa. Kwa hivyo madhabahu ni pahali ambapo kwa kwenda na unyenyekevu na kujiachilia mbele ya Bwana. Na wakati hata unapoenda na kuomba na kuomba, kuna wakati wa kwenda kupiga magoti na kusikiza kutoka kwa Bwana. In the quietness of the Lord, the Lord speaks. Elijah alikuwa ameenda katika mlima, akaanza kusikiza vile Bwana alimwambia, kwa sababu Bwana alimwambia tembea kwa siku 40, enda kwa mlima nitakunenea. Wakati alikuwa amevunjika moyo, that should be First Kings 18 there. Akaambiwa enda kwa mlima ukae hapo nitakuzungumzia. Akaenda pale. Alipofika pale akasikia ngurumo, akasema kweli Mungu amekuja. Ngurumo zikaja zikatingisha mlima, lakini Mungu hakunena. Then akasikia nini? Light, fire and lightning. Akasikia fire and lightning ikaja ikapita, Mungu hakunena pale. Shaking zikaja, kila kitu, ngurumo ikaja. Lakini wakati ameshindwa, Mungu kwa nini haongei? The Bible says he had a still small voice. Praise the name of the Lord. And it's my prayer that as we enter the altar, as we learn about the altar, we'll be able to reach that point where we can hear this still small voice. Mungu akikunenea juu ya maisha yako, na akikunenea hutaenda kuulizia mwingine, utajua that is God speaking to me. What is an altar? An altar is a place of prayer and worship to God. Nataka kumalizia, tutaendelea next Sunday. An altar. It's like I'm repeating, but I mentioned an altar is a contact with the spiritual world. Contact with the spiritual world. God blesses his people in the altar of prayer. What is an altar? An altar is a place where divine meets humanity. Ni pahali wewe unajiachilia kukutana na Mungu wako. Altar is a place where divine meets humanity. Mungu ana uungu unakutana na ubinadamu. Is a place of exchange, a place of communication, a place of influence. What is an altar? An altar is a place of demonstration of the power of God. We see this in 1 Kings chapter 18. Madhabahu ni pahali ambapo Mungu anajidhihirisha nguvu zake. Wakati Elijah alitaka kupambana na manabii wa Baali, inasema alitengeneza madhabahu. Alafu akamwitia Bwana kutoka mbinguni. Akasema Bwana, na akawaambia manabii wa Baali, ombeni Mungu wenu ajibu, na yule Mungu atajibu na moto, tutajua ni Mungu wa kweli. Wakaomba mchana mzima, Mungu wa Baali hakujibu. Alipomalizia Elijah akawaambia, njooni muone Mungu. Akatengeneza madhabahu, he repaired the altar. Na baada ya hiyo akamuitia Mungu akamwambia, njoo ndio watu waweze kujua wewe ni Mungu. Na Mungu akajibu na moto pale pale. Bwana Yesu asifiwe. The foundation of a successful Christian life and ministry is rooted in the altar of prayer. Ili Ukristo wako uweze kusimama kama Mkristo, lazima uwe wewe uko katika ile madhabahu ya maombi. An altar. The Old Testament is a place where God speaks to you. Ni pahali pale Mungu anakunenea. It's a place where God speaks to you.
We find in Genesis 28, when Jacob was running away from his brother Esau, and he slept in a place and he saw the ladder, and he saw angels ascending and descending. Says when he finished, he said, when God you take me to my uncle's place and bring me back safely, then I will build an altar and offer sacrifices. So an altar is a memorial place where God meets us. Ni pahali pa ukumbusho ambapo pale Mungu anakutana nasi. Tunaiona tena in Genesis chapter 12 and verse 7. Genesis chapter 12. Genesis chapter 12, Abraham anaitwa na Mungu. Anaambiwa toka Ur of the Chaldeans, uende pale nitakuonyesha. Akaenda pale Bethel, akaweka madhabahu pale. Kwa sababu Mungu alimnenea pale, akaweka madhabahu. Madhabahu ni pahali pale tunapopata ushindi wa Mungu. Ushindi wa Mungu unapatikana pahali pa madhabahu. Genesis chapter 17 and verse 15. Genesis chapter 17 verse 15. Tunaona hapa Yoshua alipokuwa wakipigana na baadaye Mungu akawashindania, wakatengeneza madhabahu na wakaita pahali pale katika Genesis 17:15 wakapaita Jehova Nisi, Mungu ndiye ushindi wetu. Kwa hivyo hapo ni pahali ambapo unapata ushindi wa Bwana. Katika Agano la Kale na pia hata Jipya imetajwa zaidi ya mara 400 juu ya pahali pa madhabahu. Altars are mentioned more than 400 times in the Bible. Bwana asifiwe sana. Nilikuwa nataka kutaja tu hayo kwa leo. Tutaendelea kujifunza juu ya madhabahu ya Bwana. Tunaomba tujue madhabahu ya Bwana ni pahali unapokuja kukutana na Bwana, pahali unapopeleka dhabihu yako, pahali unapokuja unakuwa na uhusiano na Bwana. Na kwa hivyo ni muhimu kuja katika hii nyumba ya Bwana. Kuna zamani tulikuwa na hiyo kacha mtindo ya kwamba huwezi maliza wiki moja hujakuja pahali kama hapa. Na pia nena ni fungu, na unakuja kuomba na kuwa na muda na Bwana. Na Bwana. Bwana asifiwe sana. Na yule Mkristo ambaye anakuja katika nyumba ya Bwana na kuwa na muda na Bwana, it makes all the difference. I know unaweza ombea kwako, hata pale uwe na pahali unaenda kuombea, kumbe uko na prayer room au pahali unaweza kwenda kuombea, lakini ni kitu kilicho muhimu unapokuja katika nyumba ya Bwana, it makes all the difference. Amen. Hebu tuweze kusimama.